Okay, wewe uko katika masuala ya usajili kwa kiwango kikubwa sana, unafahamu usajili ulivyo, na kipindi hiki kama sio COVID basi 19 basi tungekuwa tuko katika masuala ya kwanza kuania. Vipi kuhusiana na Juuko Murshid?
Kuhusiana na Juuko Murshid, mimi mwenyewe nimeshangaa sana jana ama juzi kuona kuna chombo kimoja cha habari kimemwandika Juuko Murshid. Binafsi nilishangaa kwa sababu hatujamtafuta, lakini pia sijui taarifa wanazipata wapi, kwa sababu ni kipindi ambacho michezo imesimama. Basi naamini vyombo vingi vya habari vinajaribu kupekua pekua na kuandika habari ambazo wakati mwingine hata zinakuwa sio sahihi.
Pengine inawezekana ndo za usajili.
Naam.
Pengine inawezekana ndo tetesi za usajili.
Inawezekana ndo tetesi za usajili. Sasa kama ni tetesi huwa ni nyingi sana, lakini uhalisia huwa unakuja kusemwa na wahusika muda mwafaka unapofika.
Vipi kuhusiana na Bakari Mwamnyeto?
Bakari Mwamnyeto ni mchezaji wa Coastal Union. Ndio.
Tumeambiwa kwamba mnataraji kumshusha mmoja wa wachezaji anaitwa Ibrahim Ame. Sijui kama una taarifa naye hizo, Dominic?
Brother, labda nikwambie tu kitu.
Naam.
Sasa hivi ukitaka kuangalia vyombo vya habari ya sasa magazeti, Yanga tumeishahusishwa na wachezaji wasiopungua 25 mpaka 30.
Miongoni mwao ni hawa.
Kila siku wanamtaja huyu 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 huyu. Sasa sijui wanapata wapi taarifa wakati hata usajili wenyewe bado hatujaanza.
Haya, wakati hayo tulikuwa tunazungumza, labda katika hao wachezaji 25 Heritier Makambo naye ni miongoni wanatajwa tajwa.
Vyombo vya habari vinamwandika ndio.
Okay.
Dominic, mbona unakimbilia sana kwenye vyombo vya habari? Haya yanayoandikwa yana ukweli ama hayana? Maana magazeti tumekuwa tukiona kwa asilimia 75 wanachoripoti huwa kinatokea.
Labda tu nikwambie kwamba haya yanaandikwa sasa hivi hayana ukweli, kwa sababu kwanza muda wa usajili bado, lakini pia vyanzo sahihi vya kutoa habari bado havijatoa hizo habari. Sasa habari kama mambo hayajatoka au wakati haujafika, alafu mtu akaandika, manake sasa hivi zinabaki kuwa tetesi.
Labda Dominic,
labda tuende kwa
umesema muda wa usajili ni bado na vyombo vinaandika vile vile. Wewe ndio upo katika hiyo kazi sasa. Sasa ndio utuambie mipango yenu sasa hivi iko vipi sasa?
Labda tu niwaambie wanayanga kwamba tuna mpango wa kutengeneza timu kabambe msimu ujao. Kwa hiyo wanayanga wajiandae, muda mwafaka watakapofika watajua ni nani ni nani ambao mwalimu amewapendekeza waingie katika timu yake.
Sasa wanayanga wana shauku sasa kujua nani na nani, kama hivyo Makambo ambaye waliishi naye vizuri akawaletea heshima. Wanatamani sasa hivi kusikia sasa klabu ya Yanga na Makambo mambo yapo vipi, kama haina mpango naye au atakuja.
Pale ambapo TFF watasema sasa usajili umefunguliwa, tutaanza kuwatajia ni nani na nani ambao tumewasajili na watakaoingia katika timu yetu. Kwa hiyo wavute subira, mambo mazuri hayataki haraka.
Okay, Dominic, sasa kuna hoja ya msingi ambayo tumekuwa tukijaribu kuiangaza hasa katika suala la usajili hili. Tukisema kwamba kumekuwa na niweze kusema vipi, kumekuwa na kucheleweshwa kwa kuwasainisha wachezaji wanaomaliza mikataba hasa katika klabu kubwa hizi za hapa nchini, lakini Azam wakaonyesha mfano kusajili na kumalizana na mchezaji mapema kuliko katika dakika za mwisho kuanza kugombania na hatimaye mchezaji kuwa anapewa kiwango kikubwa cha fedha ambacho kusema ukweli akihusiani na kiwango chake kilivyo. Wewe unaonaje hili la uboreshaji wa kuwasainisha wachezaji katika wakati mwafaka ili kutoruhusu mazungumzo ambayo yamekuwa yakichonganisha kati ya vilabu na vilabu?
Brother, lazima uelewe kwamba mchezaji yupo kazini na ile ni ajira kwake. Kwa wakati mwingine hilo tatizo linaweza likapelekewa na mchezaji mwenyewe ama klabu.
Kwa mfano, kwa Tanzania yetu mchezaji anafahamu kabisa kwamba mkataba wake ukiisha, kama akafanya vizuri, thamani yake inapanda. Kwa hiyo mchezaji hayuko tayari kuboresha mkataba mapema, akisubiri ufike ule muda, akijua kabisa Simba wakinihitaji, Yanga wakinihitaji, Azam wakinihitaji, basi dau litakuwa kubwa mezani. Na wakati mwingine unaweza kukuta hata vilabu vyetu wakati mwingine vinachelewa vyenyewe katika kufanya ile mkataba mapema ama kuboresha mkataba na mchezaji. Hiyo pia hupelekea mchezaji anapofika dakika za mwisho zile, thamani yake inapanda na kukuta kwamba vilabu wanatoa pesa nyingi sana. Lakini pia kingine ambacho kina viathiri vilabu vyetu hivi ni kutokuwa na uhakika na makocha walionao, kwamba je, huyu tuliye naye tutaenda naye msimu ujao? Je, huyu tuliye naye ataondoka? Au tunasubiri ripoti ya mwalimu? Wakati mwingine inaweza ikaja dakika za mwisho kabisa, pale ndipo vita huanza ya usajili na kuongea na mchezaji wa kwako mwenyewe, lakini bado unaingia katika vita ya kumsajili.
Dominic, labda tukiwa tunamalizia malizia, hebu tuambie magazeti yanahusika kwa kiasi gani kupandisha thamani za wachezaji na kuwafanya kwamba wauzwe ama kununuliwa kwa bei ghali?
Kama kawaida magazeti na mawakala na wachezaji wenyewe, kuna mchezo wakati mwingine wanaofanya kupitia magazeti, kwa sababu ukimpata mchezaji anakuambia kwamba klabu fulani inanihitaji, na kweli ukikaa kidogo unaona ile pressure katika magazeti na vyombo vya habari. Kwa hiyo unaingia mkenge na kujua kwamba anachokisema ni kweli, lakini kumbe unakuta sio sahihi na thamani ya mchezaji inapanda zaidi.
Haya basi, asante Dominic, na kama tuna jambo basi tunaweza tukakujia tena kuweza kufahamu zaidi zaidi kuhusiana na swala la usajili hasa katika klabu yako ya Yanga.
Karibu sana.
Naam, huyo ni Dominick Albanus, mwenyekiti wa masuala ya usajili katika klabu ya Yanga. Japo amekuwa kama vile ukimgusa katika usajili wa mchezaji fulani kama vile ndege, anapapatuka.
Anakimbia.
Umeona, lakini magazeti amekuwa akiandika na kama ambavyo umechomekea, kusema kweli wanahitaji kufahamu.
Mimi nimemuelewa sana huyu bwana.
Je, Kevin anabaki?
Nimemuelewa sana. Mwenyekiti nimemuelewa sana, kajiongeza kwa sababu kama unakumbuka issue ya Luis iliwakuta Yanga, kwa hiyo sasa hizi wana tahadhari kubwa
katika swala la usajili.
Kusema moja kwa moja kwamba tunamhitaji fulani. Watu ujue kuna timu zina fedha ila hawana jicho la kuona mchezaji kwa haraka.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona tu mchezaji ukamsema, wao mapema wanakwenda kumsajili. Ilikuwa inatokea sana kipindi cha nyuma, Simba walikuwa, Yanga walikuwa wako vizuri, Simba walikuwa wanaona mchezaji, wakisema tu utasikia tayari amekwenda
Na mara nyingi Gift, mtu ambaye hamna ana jicho zuri sana la kuona.
La kuona, anaona, alafu mazungumzo yanakuwa marefu kwa sababu pesa hana. Kwa hiyo mwenye pesa anapokuja kuingia tu anaweza kumchukua. Kwa hiyo sasa hivi ipo hivyo, yani unaogopa.